Shesi hapa Prime Comfort bwana, Abuali TV, Abuali nipo na kuna washikaji kibao bwana, tuko na Masauti, tupige naye story mbili tatu bwana. Masauti, nakwaje?
Fresh sana vipi?
Uko poa bwana?
Kama kawa mzee.
Kwanza big up sana kwa kazi unazozifanya from way back hadi sasa hivi, sio bwana? Na sasa hivi tumekuona kwa mjengoni kupiga show kubwa bwana, ilikuwaje?
Mhm.
Mlitafutana vipi na washikaji nyote, Susumila ukiwepo Kalechi na wengineo hadi kukamilisha tamasha kali la leo? Mlitafutana vipi ama event nani aliorganize nini? Yani tupe mchongo mzima wa event hii hapa.
Nadhani mwenye event ambaye alinitafuta ni Kigoto, mtu wa kwanza. Yeye ndo alinipigia akaniambia watafutwa mahali fulani nini, so yeye ndo alifanya mpaka sasa niko hapa. So I think wenye event wanaitwa DND ambao ndo wameorganize hiyo event nzima na kupatana na kina hao wasanii wengine, I think kwa sababu ya hino event yani. Yeah, lakini si ati kwamba tumeongea na Susumila ama na nani na nani ndio tukapatana, no. Kila mtu ameitwa kivyake yani.
Okay, na hebu turudi kwenye kazi zako. Kuna goma hivi uliachia juzi lako peke yako, alafu baadaye kidogo siku mbili tatu ukaachia ngoma na Mr. Seed, au sio bwana? Ambapo pia tunaiona hiyo ngoma inafanya fiti, ikiwepo ni ngoma ambayo iko kwenye albamu yake. Lakini tetesi mitaani wanasema mshikaji Masauti ndo kabeba ngoma hii. Comment ishe kufikia mjomba
Kubeba ngoma gani hiyo?
hii ya Masauti na Mr. Seed? Watu wanasema like
Kuibeba
Yaani umeua,
uwezo wako umeonekana ni
Eh.
ni mkubwa.
mkubwa kuliko Mr. Seed. So inasemekana kuwa Masauti ndo amebeba ile ngoma.
Kusema kweli mimi naona kila mtu afanya kazi nzuri pale, kwa sababu obvious mimi huwa nikifanya kazi na mtu lazima pia tudirectiane tuwe kwenye sehemu nzuri sote. So tukirekodi ile kazi tuliambiana hapa tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. So I think yani kila kitu ilikuwa ni mimi yani tulikuwa tuko studio tukashirikiana kwa pamoja tukaifanya ikakuwa sawa.
Yeah, na Masauti tukiangalia way back umefanya ngoma na Tromeo, sio bwana? Ngoma ikatembea kichizi, alafu ukanyamaza kidogo ukatoa audio yako peke yako. Hatujaiona video ya audio.
Gani hiyo?
Hii ya Sing'oki.
Sing'oki.
Inakuwaje hii mipango ikoje?
Sing'oki video itatoka soon ni tu kwa sababu ni video tunataka tufanye video kubwa sana, so lazima tuchukue time yetu na budget tuiweke fresh ndio tufanye kazi nzuri, so itatoka video yake.
Wanasema ukitoa audio alafu ukikaa sana, ukija ukitoa video, video inakaa kidogo inaburuta kidogo. Hii kwako inachukuliaje?
Hizo ni imani za watu tu mwanangu. Mimi siamini hivyo. Kama kazi ni nzuri ni nzuri, yani itakwenda hata kama ikakaa audio miaka mingapi kuja utoe video baadaye, yani kazi itakwenda.
Na Masauti, na tukiweza kuangalia hapo awali vile ambavyo mlikuwa mmekuja mkafanya ile launch ya Genye, watu walibambika sana na vibe yako, so we were really expecting labda ufanye ngoma na msanii wa kike kutokea kaunti ya Mombasa, of which labda Sai Kenya ama mtu kama Akila, though kulikuwa kule chini tulikuwa tunasikia kuwa kuna ngoma ambayo inapikika pale. Labda tueleze nini ilifanyika mpaka hujaweza kutoa ngoma na Larota ama mtu kama Akila.
Okay, si kila kitu kina mipango wajua. Si ati kwamba ati kwa sababu Masauti we ni mtu wa kwetu basi lazima tufanye tu. Lazima kuna mipango yani. So hao watu wote ambao wataja tushafanya nao kazi na ni watu mbena waelewa sana na wakubali, na kuna wengine nishafanya nao kazi ziko ready. Ni ile tu timing tu ikifikia tatoka.
Na pia kuna time ambayo uliweza kufika Tanzania na ni festival, tukaona kumeweza kutuwakilisha poa sana, tukangojea yani labda kitu na Nandy kuna vile ambavyo inaiva, unaona, because our expectations were so big, eh? Vile ambavyo labda umefika Bongo pale umeperform kwenye Nandy Festival, tulikuwa tuna expect labda kuna ngoma ambayo inatokea wewe na Nandy, na watu walingojea sana mpaka mwenyewe ukapost kwa something good, eh? Sasa tunangojea sana, labda tuweze kutuambia tuitarajie ama ndo ilikatika hivyo.
Muitarajie kwa sababu ngoma ipo ready, tushaifanya, tushaimaliza. Ni tu timing ya kutoka yani.
Bwana
Yaani mangoma zangu zote yani zile ambazo naona nazitangaza tangaza nazitoa, kila kitu kiko kwenye mipangilio mizuri yani. Kwa sababu mimi pia nashughulikia album sasa, so sina pressure yani. Muziki itatoka na hiyo na Nandy yote tushafanya.
Haya, mimi niko na swali Masauti. Mbona hujatumia Kiki ili ubaki kwa limelight?
Watumia
Mbona hujatumia Kiki ubaki kwa limelight kama wasanii wengine? Yaani
basi waambie bana mtu afunge tu mlango atulie. Simwambie mtu tu azuie mazee.
Shamwambia.
Masauti ni unajua wasanii wengi wanatumia Kiki angalau wabaki kwa limelight, mara scandal fulani, mara nini. Mbona hujaitumia?
Kutumia kiki?
Eh.
Kiki ni nini bwana?
Kiki yani.
Kiki ni nini? Mimi sijui hata kiki ni nini, nini mwanzo.
Yaani kuna Clout.
Yaani kitu gani ambacho hatumiwa kama kinywaji hivi ama nini?
Clout, clout, clout.
Ama nini? Inaweza kuwa kinywaji hatujui.
Kenyan boy.
Yaani wewe nikupe mfano, acha nikupe mfano.
Labda yani kutafuta ka story fulani hivi, kutafuta mbwembwe fulani hivi ndio uweze kuonekana sana sana.
Kwa mfano kama B Classic amesema ameacha mziki.
Masauti wajua kiki.
Big Glass ni nani?
B Classic ametangaza kwamba ameacha mziki. Sasa kwa mafans kama sisi ama kwa mafans wetu wa Kenya ama hata wa East Africa wanaelewa kuwa kitu kama ile huwa kuna kitu imepangwa pale mbele. So kitambo msanii mkubwa aje aseme kitu kama kile, na ni mioyoni mwetu tunajua wazi ni uongo. So kitu kama ile tunaita kama kiki ama clout ya kuachilia mziki mpya.
Mimi
Tumeiona ikihappen kwa wasanii wengine. Je, kwa upande wako wewe huwa waichukuliaje?
kama ni kitu ambacho cha watu kwa upande wa wengine pia ni kitu poa, mimi pia nitakichunguza nijue chafanywa vipi alafu nifanye.
Na Masauti, na pia tukiangalia hapo nyuma tulianza kuona kina Idi Singer all the time ulikuwa nao, mara Mercury na pia anaitwaje Jalango. Na but for nowadays tunaona uko kivyako sana, yani kuna kitu ambacho hatuelewi sana, manake popote Jalango alikuwepo utampata Masauti. Kuna nini ambayo inaendelea kati yenu wawili?
Huo ni urongo.
Kuna tetesi kuwa kuna
Hakuna chochote. Yaani hiyo ni urongo. Kwani Jalango itakuwa yashinda akitembea na mimi kila siku? Ana mambo yake na mambo yangu, na vitu vyangu ana vitu vyake. Pale ambapo yoona iweza saidia, iwasaidia. Sio lazima ati kila siku tukipata na Jalango mpige picha muonyeshe, oe tuko naye leo, tuko naye. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi.
kwa hivyo hamjakosana.
Sio lazima ati kila siku kama basi Jalasi alinisave kufanya kunisupport, basi lazima kila siku ukimwona kwa redio mimi niwe hapo kando, ukiona a kila mtu ana mambo yake. Sio na sasa yeye iko mambo yake, mimi niko mambo yangu. Shaona? Sasa watu wanachukulia kwamba basi kila time lazima tuwe na yeye.
Yeah.
Kila mtu ana vitu vyake, na pale alipofanya amefanya, na tayari mimi mwenyewe naona amefanya kitu kikubwa, amenisaidia, na yeye yuko proud kuniona nafanya vitu vyangu hivi nini.
Kwa hivyo tetesi ni uongo.
Hatuna noma. Hilo swali watu wapenda kuliuliza sana mpaka laka yeye mwenyewe pia nadhani yuakereka nalo.
Bwana Masauti, tunaondoka. Bwana, show hii hapa ishafika. Tutarajie nini ama mafans chini kule watarajie nini kutoka kwa Masauti?
Kazi tu nzuri, show watu wa enjoy nini basi.
Au sio? Alafu mafans kule nje ambao hawajafika kwenye show, tutarajie nini kutoka kwa Masauti kimziki na kila kitu?
Kazi nyingi, kuna album pia nashughulikia polepole, ndio sijui nitaitoa lini. Sijapanga mipango yake, lakini tuwapanga yani polepole yani. So vitu vikiwa sawa kila mtu ataona.
Wazi, big up sana bwana, big up sana.
Kabisa.
Big up sana kwa zenye unafanya, wasa wanaipenda, kazi poa sana.
Wazi.
Kabisa.
Tunakutakia kila la heri.
Shukran kabisa.
Yeah, next week.
Huh?
Next week. Ngojea chill kia Nadia, nani Nadia, si ndio? At least amefanya kama international show, si ndio? Na labda tujaona labda upande wako na labda watu wengi sana watarajia kama OG, unaona wewe kwa vile mmetokea sana sana kwa limelight. So what do we expect
Yeah. Kazi zipo za nje nyingi. Mwanzo mimi ningekuwa nishapiga tour kitambo ya Europe huko wapi, lakini ilivyokuwa yapangwa COVID nao ikatokea. Lakini sasa naona vitu zaanza kufunguka polepole. Kama next week tuenda kufanya kazi huko KIZA Dubai, na najua next week, na natarajia kutakuwa na kazi nyingi za nje yani.
next week?
So watu watarajie, kwa sababu pia sisi tuatia bidii tufanye muziki wetu uweze kuenea pahali pengi yani.
Safi sana. Ukienda basi usitusahau.
So bwana.
Kuongelea kuhusu KIZA bro.
Kila mtu yasauliwa huwa yani.
Kuongelea kuhusu KIZA.
Yeah.
KIZA ni one of the international shows zenye zimepangika na huwa zinafanyika.
Ni klabu KIZA.
Sasa tunaelewa kuwa ilikuwa ni ifanyike, is it last week, eh? Lakini ikakuwa postponed. Pengine uweza uelezea mafans wako ama pia sisi huku nje ni nini ili happen mpaka ikafanya kitu kama ile ikaahirishwa?
Ilikuwa ni mambo ya visa tu. Mambo ya visa, alafu ile time mbele nilikuwa nafaa kusafiri ndio nifike kule nifanye kazi, hiyo visa ikakuwa imekawia.
Naam. Okay.
So ikafika paka ile siku ya show. So ikabidi tuirushe next week. Ni mambo tu ya visa, mambo ya kawaida yani.
Nice. Ni kweli, ni kweli. Nice one, pamoja sana.
Wazi wazi. Okay, poa bro, poa.